News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Mambo poa, vipi wewe?
Bana, dada Tabu bana, Ramadhani ndio inaenda mwisho mwisho hiyo. Tuambie kwanza Ramadhani kwako mwaka huu kitu gani ambacho umekiongeza kikubwa?
Nimepungua tu kilo basi. Nimekuwa modo kidogo, nimekuwa portable kidogo.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunafahamu watu wengi wanashare ni mwezi mtukufu Ramadhani ni kufuturisha watu. Vipi ulifanya kitu kama hicho au ni mwakani tujipange?
Jipangeni tu, kila kitu kina wakati na kina muda. Kwa hiyo Ramadhani bado zipo nyingi, inshallah. Siku ikitokea mtaona tutawalika.
Miongoni mwa vitu sasa hivi vinavutia sana watu ni zile clip zako bwana. Mimi ni miongoni mwa washabiki wako mkubwa sana, sema fupi sana. Natamani ziendelee, sema ndo kifupi kitamu. Ideas kwanza, huwa gani inakusaidia kutafuta idea kwanza?
Mwenyewe tu. Hata nikikaa namwambia mume wangu nimepata hiki na hiki basi. Vile vyote mnavyoviona situngiwi na mimi mwenyewe. Nikikaa nikiamka asubuhi hivyo. Sasa nikilala naota natengeneza clip. Kwa hiyo nikiamka asubuhi afu Mungu anavyonisaidia, unajua ndoto inapotea lakini mimi kwangu nikiota naikumbuka. Nikiamka asubuhi najua baby nimewaza kitu fulani fulani naomba kesho ni shoot. Kwa hiyo hivyo nafanya mwenyewe.
Miongoni mwa vitu ambavyo naviona katika clip zako ni quality ya video ulikopo naona inahusika katika quality.
Mume wangu.
Bwana shemeji.
Naam.
Cameraman kumbe?
Cameraman, editor pia. Yeah, kila kitu. Director, yeah.
Hajataka wanishutishuti watu wengine. Si unajua nyinyi mna mambo vijana wa Bongo. Kwa hiyo kaamua mwenyewe kujiongeza. Kanunua kamera, kompyuta, kaambia mke wangu hapa tunafanya yeye ndani ndani.
Kaogopa kuibiwa.
Kwa hiyo tukimaliza tunaingia ndani, tuna edit, tunalala. Habari ndio hiyo.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo tunavifahamu dada Tabu kwako ni mahusiano yako. So far tumeona kuvalishwa pete, lakini pia ndoa soon as possible inakuja. Kwako mume wako ni mtu wa aina gani kwanza?
Mume wangu mimi ni mtu ambaye yani ukimwona yani sijui nisemeje. Kwanza ni mpole sana, msikivu, tunaelewana na ndio maana tupo mpaka leo. Na ndio maana hata yote anayofanya kwa sababu anajua ni mtu ambaye wote sisi wawili tunaelewana. Mpole sana mume wangu, msikivu sana. Afu ni mshauri wangu mkubwa. Akikuona unaenda vibaya, kitu ambacho anakurekebisha, yani baadaye baada ya muda kinakuja kile yeye alichokisema. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kumsikiliza muda wote kwa kweli.
Okay, sifa tatu za kapo zenu ambazo watu hawazifahamu nje.
Sifa tatu. Tunapendana, tunajiamini. Sijui ya tatu nisemaje baby. Hebu mpeke baby.
Sisi bwana tuko real, hatuigizi.
Gorilla muigizi.
Ya.
Kitu gani waga kinakukera sana kutoka kwa baby hapa sometimes?
Baby bwana, wivu. Wivu.
Ana wivu sana.
Sana. Yani DM ikiingia hata mtu yani bora aliona lile matangazo lakini akianza dia lazima aangalie mwanamke mwanamume dia hii dia gani? Maana watu wa Bongo wana Viswahili vingi. Utasikia hi dia, ndio mtu anataka kuanza kukuambia kitu. Hi dia, hii dia yeye haielewi. Haijui dia hii ametoa mwanamke au mwanamke. Lazima nichokonoe kwanza nijue. Kwa hiyo akiwa mwanamke mimi ndo nafuu yangu. Lakini ikiwa hii dia mtu wa matangazo ananiambia mimi jamani huko DM msianze dia, aseme Tabu habari. Hii dia hii inamchanganya mume wangu jamani. Hicho tu wivu mume wangu.
Brother shemeji, kitu gani ambacho Tabu waga unagombana naye sana kwa sana?
Yaani bwana kiukweli kabisa. Kuna kianzaga zile story bwana nataka kunywa sijui dawa nipungue sijui nini. Yaani sasa unajua tunavurugana. Na wewe mbona piskali tu fresh kwani vipi? Bwana naambia mimi sitaki bwana. Ndio yani hicho ndio huo ndio ugomvi mkubwa yani.
So far shemeji umemweka proud sana, watu wengi wanamuona, as you know ni maarufu, watu wanamfuatilia sana. DM vipi? Anasumbuliwa bana shemeji DMs?
Sana na naziona na wengine hivi soon hapa nasubiri Ramadhani ishe niwaweke mitandaoni. Na niwapost ile mbele huko ajue. Ili siku nikimvunja mtu wakinisikia Tabu yuko polisi station kule zamana ziwe nyingi za kuja kunitoa. Naziona afu watu waheshimu watu. Huyu hapa alikuwa Dar es Salaam hii, mimi nimetoka Mtwara nimemkuta, nikamuokota. Nakaa naye tunapendana, watu bado wananitaka. Kwa nini inakuwaje? Sio kweli bwana. Mimi nitamvunja mtu siku moja. Hivi nasubiri Ramadhani ishe niwapost ile mbele huko.
Ushawahi kujitia siku moja kuwa maarufu la katika mahusiano yako maarufu, maarabu maarufu wako na kufanya watu wamsumbue sana baby?
Mimi hata sijajutia. Unajua sijajutia kwa sababu gani? Mimi najiamini afu mume wangu nampenda. Hata eneo ninayoongea haya naongea tu kwa sababu watu wajue kwamba ninajiamini na ninaona. Kwa sababu kama hizo DM hazijaanza jana wala juzi, ni muda mrefu. Kwa hiyo kifua, yani kifua changu kinagandisha. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hata sijajutia.
Mimi kawaida, kwa sababu sisi hatuigizi, sisi tunafanya maisha yetu ya kawaida. Na hata siku watu maana tunaona message nyingi na mtaachana tu. Sawa, kupo kuachana. Na mimi ndio maana kila nikiandika nawaambia kuachana kupo. Lakini bado si tupo. Bado tupo.
Ndio inakuja.
Dua zao ziendelee, lakini bado tupo.
Hamwachani kabisa.
Kabisa. Kuachana kupo, nimesema. Kuachana kupo, ila bado. Watu si wanasema mtaachana, ila bado.
Bado sana.
Itapotokea wataona, kwa sababu si mahusiano yetu sisi kama kawaida. Yaani nataka watu wa baba, watoto, wajukuu wamjue shemeji yao. Umeelewa vizuri? Basi hivyo tu. Hata ukimwona babani amepata ajali umuokote, lakini kimficha ficha kimgonga na gari mtu atajua huyu wa nani. Kwa mfano kama sasa hivi huyu kitu ambacho kinachofurahisha, unaona raha ya kuweka public na kumweka mwanamume wako. Akikatisha kali yako tu message DM tin tin tin, shemeji kapita hapa, la wewe. La sana. Yaani haendi kokote sasa hivi. Ampita hapa shemeji, kwani anaenda wapi? Baadaye namuuliza uko wapi hapo? Ila uzuri ananiambia ukweli niko sehemu fulani. Sasa siku akipuyanga atanijua mimi nani.
Ushawahi kumnasa hata kibao siku moja akakuzingua?
Mimi sipigi, mimi bibi yangu sipigi, apendi. Mapenzi ya kupigana kwanza sio mapenzi. Yaani mapenzi bora ukikasirika uondoke au unyamaze kimya kuliko kuingiana miongoni. Wengine tuna magonjwa yetu 60 mwilini. Unampiga mtu chali, jela inakuhusu. Mapenzi ya kupigana mimi siyawezi.
Okay, brother, comment ziko nyingi sometimes kwenye mitandao ya kijamii, as we know. Ikitokea mtu amecomment labda comment kama zile bana, as you know kuna watu hamwendani, hamjapendezana, kwa kweli bro inakukata vipi ukizingatia una date na mtu maarufu? As you know, sio kila mtu anapenda uwe naye.
Yeah, yani hicho ndio kikubwa kwamba wengine wana comment vile kwa sababu ya wivu. Si unanielewa vizuri? Labda kama ni mwanamke basi anamuonea wivu jinsi ninavyompenda. Si unanielewa vizuri? Na kama basi ni mwanaume ananionea wivu mimi jinsi ninavyopendwa. Kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida tu, wala havishtui. Yeah.
Kitu gani mke wako anacho nakipenda lakini hayuko proud nacho kabisa?
Tukunyema. Ubonge, si mwambie watu wagombana kiasi wataka kupungua.
Yuko proud.
Eh?
Proud naye kabisa.
Yeah, yani mimi nimeridhika kabisa yani. 100%.
Okay, dada Tabu, kitu gani ambacho mpenzi wako anacho wewe unakipenda kutoka kwake ila yeye anaona ah bwana Tabu bwana mimi sitaki kabisa hiki kitu?
Mimi mume wangu bwana sijui nisemaje. Mume wangu mimi anapenda kulala saa 8.
Nani usiku.
Ambacho mimi sijazoea, lakini ndio amenifanya sasa hivi nizoee. Ambia ukilala sana akili haifanyi kazi. Kwa hiyo inabidi unakaa kwanza unachanganua viklipu vyako, unawaza wape hela za gani wa Tanzania nini. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi siku hizi kila siku mimi nalala saa 9 saa 8. Kwa ajili ya kuchanganua akili anavyosema. Na ndio maana hata saa nyingine na mcheza muziki yake na posti. Sio kwamba nione afanyaje, yani ni ndugu yangu. Sijui unanielewa vizuri. Yeah.
Okay, kitu gani nataka nifahamu kwa sasa hivi ambacho kinakuvutia sana kutoka kwa Harmonize?
Anapambana alafu anajiamini. Sasa hivi anapambana, anajiamini. Unaona, ndio kitu ambacho yani hataki kuangushwa. Yani wimbi likikaa hivi anajitahidi, anajitahidi, anakikilika mpaka linasimama. Huyo ndo Harmonize.
Konde Boy Jeshi.
Ya asante, watoto wa Mtwara tuna fujo.
Okay, wewe ni miongoni ambao watu walisuka baada ya kuona Harmonize ame break up na relationship yake ambayo alikuwa nao back in the day.
Sana. Na mahusiano yake na Kajala ni watu ambao ni mimi nilikuwa nafikiria ipo siku tutaenda Chitoli kwenye ndoa. Yaani nilikuwa nawaza kabisa, yani mawazo yangu yote kila nikiamka najua blog goma lile atalichukua, nyama zile atabeba. Sasa from nowhere naamka asubuhi nakuta mambo yametindinganya, nikasema basi Mungu mwenyewe akutaka kwa kweli.
Pigia simu labda.
Hapana, sikumpigia simu wala. Unajua mtu anapokuwa katika hali kama ile, sidhani hata kama anaweza hata sijui nisemaje, lakini kwa kweli nimeumia kidogo, nimeumia sana sana. Kwanza walikuwa wanapendezana. Yaani na sasa hivi Blo alikuwa na kitambi kibonge na yule mama kibonge, basi mambo yalikuwa metaradadi tu.
Penzi liko dam dam.
Sana sana. Yaani wale ni kapo ambayo kwanza ilikuja kwa kasi afu ilipendwa. Afu ghafla imezima, yani kama mshumaa. Acha tu.
Okay, sasa hivi labda Harmonize unatamani katika ndoa nyingine?
Apumzike kwanza. Mimi ninachotamani mimi labda arudi kwa mzungu. Lakini kibongo bongo hapa. Apumzike kwanza. Mimi akitaka kwamba leo kesho aanze tena aende kwa mzungu wake sala. Lakini kibongo bongo hapa apumzike kwanza, achekeche kwanza nani nani nani. Umenielewa vizuri? Kwa sababu tunaonekana watu wa bongo hapa kama tabia zetu, baba mmoja mama mmoja. Ukivutwa shavu basi umevutika, ukifanya hivi umefanya hivi. Kwa hiyo kwanza atungamane kwanza, atulie kwanza.
Atulie kwanza Harmonize.
Atulie kwanza. Akitaka kurudi basi ajibembeleze tu kwa mzungu, akapiga magoti hapo sawa.
Okay, so far watu ambao labda pengine wanamsema Harmonize back katika mitandao ya kijamii, Tabu huwaga una react vipi kwa kuzingatia ni mdogo wako lakini pia mtu tichori mwenzako?
Sijisikii vizuri japo ametindinganya, lakini sijisikii vizuri. Lakini nashinda kusema ni shetani na Mungu unavyojua tena hivyo. Lakini mtu huwezi kukubali. Unaona hakuna binadamu asiyekosea. Kuna watu wanaua. Unaona kile ni kitu ambacho tunaweza kuzungumza kwamba yani ndio kilikuwa kinataka kutokea lakini hakikutokea. Hapo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi sijisikii vizuri. Yaani hata ninavyoona zile comment nini nini zinanyuma kidogo, lakini nasema sina jinsi kwa sababu tayari kimeshatokea. Huwezi kubadilisha njano ikawa nyekundu au nyekundu ikawa njano.
So far, swali la mwisho katika kapo yenu
Sofa hicho Kiingereza mbona unatumia tumia sana wewe kijana? Sofa ndo nini?
Kiswahili tu. Kweli kabisa.
Haya, tuende uliza swali lako.
Okay. Dada Tabu bwana, so tunafahamu bwana, watu wanataka kujua bwana, lini unatuletea mjomba wetu Tabu?
Muda wote unaona pilikita pilikita itakaa tu. Kukaa itakaa. Suni tu wala msijali. Na yani wala msijali. Tunahangaika kwanza. Unajua saa nyingine sasa msione hivi tunahangaika na mengi. Saa nyingine feeling kusemwa na watu na waja na nini, basi ukiangalia tena mwili unakata ukae vizuri kwa sababu wanatusema sana. Wapumzike kutusema tupate mimba mapema jamani.
Wapumzishe kidogo. Kaka bwana, watu wanataka kujua ahadi unatuahidi nini kwanza Tanzania juu ya dada yetu Tabu, wazee wote tunampenda Tabu, Tabu kipenzi cha Tanzania, asubutu wewe. Unatuahidi nini kuhusu Tabu? Ndoa lini?
Kwa hiyo sasa hapo ushasema mwenyewe na nini?
Ndoa lini ndoa?
Kumbe ndoa. Ndoa nitasema kwa sababu hii haiwezi kuwa tena surprise. Kwa maana jambo ambalo tutakaa, tutalipanga, tutasema lini. Ila kwa sasa hivi hatuwezi kusema.
Lakini mpo kwenye mbio mbio.
Tupo katika hizo harakati, lakini zikishafika asilimia kama 98, 99 ndo tutaweka public ya.
Naona shughuli ndoa dadangu.
Na ndoa yangu mimi online zote ni mliokuwa mnanioji yote naenda kuandika kwenye daftari, lazima mchangie.
Hayo tena.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.